Sababu ya tatu, Malaki sura ya 3, kutotoa zaka inaleta ugumu wa kifedha. Malaki sura ile ya 3, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hebu sema au la. Hiyo au la usije ukaisahau. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kuna wakati miaka ya nyuma, nilichukua kama miaka miwili, nilikuwa nafundisha tu juu ya zaka. The mystery of tithe. Nimefundisha kwa sababu niliona ni zaka ndio njia ya rahisi ya kumtoa mtu katika ugumu wa kifedha. Ni zaka. Zaka ndio njia ya rahisi ya kukutoa katika ugumu wa kifedha. Ni zaka. Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Umejaribu njia nyingi. Anasema try tithe. Try tithe. Hebu mwambie hicho kizungu jirani yako, mwambie try tithe. Hallelujah. Mgeukie na mwingine mwambie try tithe. Hallelujah. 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 Sasa naomba mnisikilize. Nataka nihubiri na watu wawili watatu. Wengine nitawazungumzia tu shuhuda zao. Hapa kanisani tunao watu ambao ni consistent tithers. Kuna watu wa zaka ambao ni wa kudumu. Yaani huwa hawa ni masika, ni nini, kuna ugumu, kuna didi, hata kuna wakati ambapo ni mazingira ambayo najua hawezi kutoa zaka, lakini anatoa zaka. Kuna watu wa zaka ambao hata akifiwa bado atatoa zaka. Yaani yeye hapepesuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sasa sitamleta Raymond, lakini acha nizungumze habari ya Raymond. Raymond ni mtoaji mzuri. Mazingira ya kazini kwake nilikuwa ninayafahamu. Na alikaa muda mrefu akiwa halipwi mshahara, hata kulipwa tu mshahara. Lakini huko nyuma kote alikuwa anatoa zaka. Na niliwaambia kwamba hata aliyekubali kukatwa mshahara kazini, lakini lazima aje kutupigia keyboard Alhamisi. Wakati wafanyakazi wenzake wote pale ofisini walikuwa wanalia, yeye alikuwa bado anapata pesa. Ninafahamu ofisini hawalipwi mshahara. Ninafahamu kwamba kazini kwake wana miezi 6 hawajalipwa mshahara. Lakini namuona kila mwezi anaingia ofisini kwangu, amekuja na bahasha yake, na wakati mwingine tu amekuja tu kunibariki. Nasema this boy. Nasema this boy anaishije? Maandiko yanasema hatapata shida mwaka wa uchache. Hallelujah. Na sasa juzi jana mkuja kunipa habari Mungu amempa kazi nzuri. Nisikia kusisimuka, nikasema Bwana amekufuta machozi. Nikasema zaka haijawahi kusema uongo. Zaka haijawahi kusema uongo. Zaka, nirudie, haijawahi kusema uongo. Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hii. Mgeukie tena mwambie try tithe. Hallelujah. Ijaribu zaka. Mungu anasema jaribu, jaribuni, jaribu. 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 Kwa sababu tithe ni law, ni spiritual law. Ni sheria ya kiroho. Sheria haihitaji hata imani.
Ni kutimiza tu sheria, si ndio? Eti ukisimama kwenye taa nyekundu pale huwa ni kwa sababu ya imani. Si unatii tu sheria? Na ukiitii ile sheria unakamatwa. Hata kama tuseme unamwona yule askari humpendi, unamchukia, lakini kwenye taa nyekundu ukasimama. Eti, kuna tatizo? No, hakuna shida. Kwa sababu umetimiza sheria. Hiyo ni spiritual law. Zaka ni sheria ya kiroho. Ukiitimiza mambo yako tu ni mazuri. Madirisha ya mbinguni yanafunguliwa. Wajanja wajanja wakija wanakemewa. Haleluya. Haleluya. Zaka ni sheria ya kiroho. Ukiifanyia kazi, sheria inakupa matokeo ya kuitii ile sheria. Haleluya. Jaribu zaka rafiki. Jaribu zaka. Nilikwambia nichukuaga miaka miwili, miaka ya nyuma huko, ninahubiri tu juu ya zaka. Niambia acha kujifanya mambo ya misaada, misaada. Lipa kwanza zaka. Ni Mungu anauliza swali, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Which means ukiiba zaka umejibia mwenyewe. Mwanadamu, Mungu anauliza atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hilo ni swali la kujiuliza. Ukiona huwezi kumwibia Mungu, sasa ujue Mungu simuoni, hayupo. Halafu ananiuliza eti nitamwibia Mungu, mbona ninamuibia sasa? No. Mungu anasema huko unaniibia mimi, uko unajiibia mwenyewe. Unajiibia wewe mwenyewe. Haleluya. Pastor Peter, unisamehe bwana. Yaani unakoseaga ukinipa mimi siri. Hizo siri inabidi ziletwe hadharani kwa sababu ni siri nzuri. Eti mnasemaje jameni? Pastor Peter alitupa ushuhuda hapa siku za nyuma kwamba alikuwa anataka apate nyongeza ya mshahara kazini kwake. Si mnakumbuka huo ushuhuda? Nasikia watu wengine wanasema, sasa Bishop unaongea wakati mwenyewe yupo. Eh bwana, njoo bwana, njoo bwana pastor. Ngoja nikwambie, naomba usikilize kwa makini sana hizi shuhuda mbili. Zitoe tu kwa namna ambayo tutabarikiwa hapa. Karibu sana pastor.
Amen.
Ndio.
Thank you, Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitoe ushuhuda huu kama ifuatavyo. Imepita kama miaka 5 iliyopita kwamba nilikuwa natamani na shauku ya nyongeza mshahara mara mbili. Na nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja kule Nairobi. Nikamwendea bosi wangu, nikamwambia kwamba naomba uniongeze mshahara mara mbili. Kutokana kwamba ile kazi ambayo nilikuwa naifanya na mafanikio ambayo yalikuwa yameonekana. Bosi ikawa ni ngumu sana kwa mara moja kuongeza mshahara mara mbili. Nikamwendea tena mara ya pili, nikamwambia naomba kazi ninayofanya kule na mafanikio makubwa, uniongeze mshahara mara mbili. Akawa kidogo anasita kuniongeza ule mshahara. Nikasema moyoni, kwa sababu najua siri ya fungu la 10, sitamwendea tena bosi wangu, lakini namwendea yule ambaye amesema nijaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma ile andiko nikasema nitaifanyia kazi, nimjaribu Mungu mwenyewe kwenye fungu la 10 naye atimize ahadi yake. Nikaanza kutoa fungu la 10 mara mbili. Kuanzia ule mwezi nikasema sitamtolea Mungu fungu la 10 ambalo natoa kulingana na mshahara wangu, bali nitatoa mara mbili ili niweze kupata mshahara nyongeza nipate mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mwezi wa kwanza sikuona mafanikio. Nikatoa mwezi wa pili sikuona matunda. Mwezi wa tatu nilipata barua kutoka Nairobi nikiwa Dar es Salaam kwamba nimepata nyongeza ya mshahara mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sikuamini, hata mimi mwenyewe binafsi sikuweza kuamini, kwa sababu ni bosi yule yule ambaye alisita mara ya kwanza na mara ya pili. Ila raundi hii kwa sababu nilimprovoke Mungu, naye akatimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili kwa haraka haraka.
Mwaka huu tarehe 1 ulipokuwa mwaka unaanza, nikafanya agano na Mungu, nikamwambia nataka kwamba kiwango changu cha mapato kiongezeke. Ni mwaka huu Januari. Nikakumbuka kwamba miaka 5 iliyopita nishawahi kumjaribu Mungu kwa kumtolea fungu la 10 kabla sijaipata hiyo pesa. Kwa hiyo Januari ilipoanza, mwisho wa mwezi, nikatoa fungu la 10 na ziada ya 100,000. Mwezi wa pili nikatoa fungu la 10 na ziada ya 100,000 nyingine. Mwezi wa tatu nikatoa tena fungu la 10 na ziada ya laki nyingine. Mwezi wa 4 nikatoa tena fungu la 10 na ziada 100,000. Mwezi wa 5 nikatoa tena fungu la 10 na ziada 100,000. Mwezi wa 6 kwenye mshahara wangu nimeenda kupokea mshahara umeongezewa $500. Sijamwambia mtu yoyote aniongeze mshahara kazini. Sijamuomba mtu yoyote, kuna mabosi wengi sijaomba hata mmoja niongeze mshahara. Ila kuna nyongeza ya $500 imeongezeka pale pale. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu anaposema nijaribuni ni kweli. Na anapoahidi kutenda ni kweli, Mungu anatii, anazingatia ahadi zake. Bwana asifiwe. Mungu aliyenikumbuka, mtu wa Mungu akukumbuke na wewe.